Nice Lounge hapa nafikiri nataka kujua ilikuwa kuwaje mpaka mimi nikafika au nikakutana na Nice, si ndio?
Natamani kujua umefikaje fikaje mpaka ukawepo hapa. Natamani umekutana kutanaje na Nice. Yote hayo natamani kuyafahamu.
Mimi kukutana na Nice ilianzia kwenye kuna madamu mmoja hivi rafiki yangu kutokea Tarakea. Kwa hiyo alinipigiaga simu siku moja, walikuwa na Nice hapa, wamechili na tomato hapa hivi, walikuwa na lamba mbili tatu. Basi aliponipigia simu, dadangu mmoja hivi anauzaga samaki anaitwa Flora. Wakanipigia simu, basi nikaja hapa nikakutana naye pamoja na Nice hapa, tukapiga story moja mbili tatu. Si unajua tena? Kwa hiyo kwenye moja mbili tatu ndo nikamwambia Nice, mbona kama hapa ulivyofanya hivi ni vizuri, afu Wachaga hapa town tuko wengi. Afu wewe una familia yako na mimi na familia yangu. Mbona tukiwatengenezea mazingira ya kula ng'ande hapa, rembwe, mtura pamoja na ngararimu na vitu kama hivyo. Mbona inakuwa safi? Hakuamini moja kwa moja, kidogo akaniambia kwamba hiyo sidhani. Yaani mtu hapa da, mtu anampikia mtu ng'ande hapa da, ile ng'ande, hiyo ni uongo. Nikamwambia kujaribu sio kushindwa, ila mimi na uhakika watu watakula. Kuna watu wametoka kula wanatamani kula hivyo vyakula. Sema hapa da sio rahisi wavipate. Kwa hiyo sisi tuna ushawishi mkubwa, tunaweza tukawapikia na wakaja kula. Akanambia labda hebu njoo kesho tuongee na meneja tutengeneze mazingira tuone itakuwaje. Basi nilikuja kesho yake nikaonana na meneja. Meneja akasema hii idea mbona kama imekaa vizuri. Basi moja kwa moja meneja tukaongea pale, akanambia tuanze na wiki ile ile. Nakumbuka ilikuwa siku ya kama Jumanne hivi. Akanambia tuanze Ijumaa inayokuja. Nikamwambia Ijumaa naenda msibani. Kwa hiyo kwa sababu naenda msibani haitawezekana, labda mpaka nikirudi. Akanambia basi fresh, tuandae vitu ambavyo vinatakiwa. Nikamwambia ni vizuri kama tunaandaa vitu, maana mimi naenda Rombo, vile vitu vinakuwa ni rahisi kupatikana. Basi nikaenda Rombo, nikaandaa vitu ndo kama hivyo, nikaja tukaweka wazi kwamba tunafungua Ijumaa. Kweli tumepika ng'ande, makanda na vitu kama hivyo, watu wametupokea vizuri, Wachaga wametuheshimisha kwa kweli, wameweza kuja kutuungisha vizuri, tumefanya kwa moyo kwa sababu wanakuja yani wanatupa moyo. Watu wanakupigia wewe, mimi nataka mbege, watu wanakuja wanakunywa mbege. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa namna hiyo, kwa sababu sio kitu kidogo, haikuwa rahisi. Kwa mpaka hapo.
Na sasa Shirima, hapa hivi tokea mmeanza kupika vyakula vya asili mna muda gani?
Nafikiri hii hapa ni bado hatujamaliza mwezi. Hii ni wiki ya tatu.
Ila mwitikio wa ulaji wa hivyo vyakula upo mwingi sana.
Kwa kweli watu wanakula na wanatamani isingekuwa mara moja kwa wiki, wanatamani iwe hata zaidi ya mara moja. Na pia tupo njiani tunalifanyia kazi hilo swala kwamba watu wapate at least mara mbili au tatu kwa wiki. Watu wanatamani sana kiwepo kila siku, lakini ndo hivyo. Ile kama ikitokea tukifanya utofauti pia tutawataarifu wateja wetu, tuwaambie ni lini na lini watakuta chakula cha asili kipo na mbege. Ila kwa sasa hivi mbege tumeongeza, ilikuwa ni Ijumaa tu, ila kwa sasa hivi mpaka Jumapili inapatikana kama leo.
Hivi content zako unazofanyaga, kuna content niliona umefanya, umeenda kwa nani yule mkurugenzi wa Tilisho. Ni wewe tu ulijiamulia au ni mtu alikwambia fanya hivi Mchaga JR?
Zile zina inategemea. Kuna sehemu naweza nikaenda kwa kuitwa, alafu kuna sehemu naweza kwenda mimi kituristi kama mimi nimeamua kwenda. Kwa hiyo inategemea. Kuna sehemu naitwa, kama nakumbuka pia nilipokuja Dar kwa mara ya kwanza tu kufika Dar, hatua ya kwanza ilikuwa ni Tilisho. Nilikuwa Riverside na ndo post yangu ya kwanza kama bila kukosea nilipokuja Dar es Salaam ilikuwa ni Riverside.
Je, hauna changamoto yoyote ushakutana nayo wakati unafanya content?
Changamoto zipo nyingi sana. Yaani kuna siku mpaka simu zinapasuliwa, yaani kuna changamoto zipo nyingi. Nishapata changamoto nyingi, nishapata Moonstone, nishapataga changamoto ya simu. Changamoto zipo kwa kweli.
Moonstone ulipata changamoto gani?
Na hiyo siku tulikuwa tunashoot Moonstone pale, nakumbuka tulikuwa tunashoot Moonstone. Baadaye bosi akanipigia akaniambia, wewe kituristi, kimaliza hebu ingia kila mahali Nasikia uko hapo. Ingia direct mpaka kule VIP, muone mtu fulani akupe maelekezo ya kitajiri. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nimeenda kule sasa kwenye maokoto ya kituristi kule. Nikakutana na dada mmoja huyu, sio ameamkia mto Ungwasi. Yeah. Alileta noma moja hii anataka kupa. Yeah, hii ilikuwa ni noma kweli. Ila baadaye ndo kama hivyo. Yalisha, ila ndo kama hivyo nakuta kuna baadhi ya mambo yameshatokea na nini. Ni changamoto za kazi.
Kwa hiyo Shirima, unawaambiaje mabroiler walioko hapa mjini?
Cha kuambia mabroiler pamoja na Wapare, unajua Wapare watishire, yani wafukuzi. Ila sisi hatuwafukuzi. Wapare ni watani zetu, tunawakaribisha sana nao waje wale makande hapa na Isilonji. Ndio nachoweza kuambia. Na wale mabroiler wote pia waje hapa tuwabandike kucha. Hicho ndo naweza nikawaambia mabroiler. Maana watasema ng'ande hawajui, rembo hawajui. Kwa hiyo waje wajaribu kula, wakishindwa kama wakiona ng'ande itaingia kwenye kucha, tutawabandika kucha zao.
Kwa hiyo kama mabroiler kuongea Kichaga hawawezi, hata vyakula vya Kichaga pia watashindwa kula.
Na hisi wanaweza wakaminyaminya akasema nchuki kiva wanginya chuki nangilia nini hichi? Wanaweza wakashika chakula. Yaani mtu akala chakula sijui, lakini hebu labda nipate broiler kama watatu wanne wamekuja nione ulaji wao.
Kwani mabroiler si wapo wanamenya kituristi mjini hapa?
Sasa shida ya wale kituristi wakija kama ni mabroiler, natakiwa siku hiyo nipate oda ya mabroiler tupu nione je wanakula chakula cha asili ili kidogo nipunguze makali nao ili tuwe mfamilia.
Hivi vyakula vyenu vya asili mnafanyia delivery? Yaani kama mtu yuko mbali anahitaji unamfanyia delivery?
Paka Zanzibar kinaendaga. Paka Zanzibar tunapandisha kwenye boat paka Zanzibar vinaendaga. Kwa delivery ipo ya kutosha. Yaani wewe tu sema sehemu ambayo upo mzigo unakufikia.
Na Tarakea uwaga unafanyaga mishe gani zaidi tofauti na hapa mjini?
Kule si unajua mambo ya ufugaji, kituristi nguruwe kama kawaida. Vitu vyetu hivyo.
Mashamba au limi?
Sema si unajua huwezi kuweka vitu vyako vyote hadharani, ni kituristi pia unavihifadhi.
Sasa ni maisha ya kituristi hayo, kwa watu ukiweka hadharani haina shida.
Sasa uturisti wenyewe ukija kuutoa nje sometime watu wanaweza kuutolea boko hapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikitaka kukaa kituristi sisi wenyewe tunavileta kama hivyo.
Na kuimba pia unaimba?
Kama kawaida, yani ni mwendo wa kuwaimbisha Kichaga, kuongea Kichaga. Yani na kama kuna mtu yuko Rombo anataka kutoka Rombo anakuja mjini hapa, zile tabia za kula mazoezi ya zamani ya kusema eti nikifika pale naongea, jabu ya nijaribu. Dada, imesogea imekaa imekaa mbali hapo. We. Yaani bantu bakashika kunu batete kituristi, batete kishaka. Yaani ukifika Dar sasa hivi watu wanaongea Kichaga, yani ile laana ni zaidi hata ya watu Waswahili walioko hapa Dar.
Haya, hebu niimbie nyimbo yako moja ya Kichaga.
Unapenda ipi? Unaijua ipi wewe?
Kuna ile ambayo umeimba dasu dasu Shirima.
Ile nasema bang bang. Kwasa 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 kongoro kongoro koso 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 koso. Pri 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 yebomi. Dasu dasu shirimale. Sio nasema.
Sasa hapo umetoa kidogo, nataka yani uendelee.
Chemsha kangaro steam ready tuye. Oh, ndecha ochoia umbereleo. Kariwo makandeo. Ukari o mabande. Ndenyama yoaya. Tan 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 tarira. Wayuta usho.
Na Shirima, unakuwaga serious kwenye maisha yako yote au ndo muda wote umejichomoa betri?
Userious unahusiana na nini kwanza?
Yaani upo kuna muda yani unakuwaga serious, hutaki mambo mengi, hutaki kamera, hutaki nini.
Yaani mimi sina maisha mengine zaidi ya haya mnayoyaona hapa. Yaani maisha yangu ndio ya hivyo. Yaani kiufupi mimi mwenyewe sijijui. Yaani mimi mwenyewe sijijuagi. Kuna saa nakaaga nalala najaribu kujitafuta najikosa. Kwa hiyo mimi waga ni mtu ambaye nishajikosaga. Kwa hiyo siwezi kujielezea. Yaani sijui kama nitakuwa nipo serious au nimekaaje. Sijui. Yaani mimi ni mtu ambaye nimeshajitafuta nikajikosa.
Umeniambia kwamba unataka uanze kupika mbege mwenyewe.
Hapa swala la mbege naanza kupika mwenyewe kufuata material Rombo, naleta mpaka hapa, jiko kubwa, kila kitu cha kituristi tunakuwa tunapika mbege wenyewe. Ile tunajua mbege ya kule ile original kabisa ambayo ile mswa na mfu nyingi weshika. Basi kwetu wanaotesha mfu lakini kunuma brola baishi mfu kundo maana kikote sabenyo mbege ambaso mvele amba fai matungusha nife kufela sha mbege si shamtali. Kwete wakati ngeteko dova. Basi mchanganyiko ife kitungusha. Kuto kwa hiyo mambo alishevamisha mambo shebaki turisti.
Natungusha nini?
Tungusha. Tungusha ni kindo kirle rangi shayafo. Kwa hiyo chebagasha rangi ya effect alafu ikandala kwa elwenya kutisha nywele safu. Yani kiufupi femo nini kitungusha?
Kwa hiyo Shirima unanifananisha na tungusha.
Wallahi unafaa kabisa kwa kitungusha.
Kitungusha au tungusha?
Tungusha, unajua tungusha ni yule mkubwa mkubwa. Alafu kitungusha ni kile kidogo. Kwa hiyo tukisema kitungusha kitakuwa kijaiva vizuri, tuambe tikitungusha. Pema rangisha.
Bwana.
Pema iva itungusha vizuri. Alafu ni msanda sanda na rangi sangro. Sa ushimtale.
Mtale.
Kwa hiyo kwa mlefe ntungusha kwani rangi hakti. Yasa ndikana kamtale, yani feni katungusha kakasana na mtale, yani nikasahani kakituristi. Kaitungusha na mtale.
Mtale, mtale ni nini?
Mtale le
Au ni tunda gani?
kwete mtale, kwete tungusha, kwete matufia baka, kwete ndrobo, kwete zambarau.
Ni? Kuna tunda fulani hivi linaitwa
Peaches. Ama tangawizi.
tangawizi.
Tangawizi ive libashaife lakini ushi tangawizi ete kinga kusho ila itungusha nete kinga. Kwa hiyo ngweli lime yamba efe udi mibasha tangawizi lakini tangawizi kabwa ofyo ofyo ushitungusha laho bakisageni usho katikati paka ulido kwa shida. Kwa hiyo itungusha
Hayo matunda ushawahi kuyaona sehemu nyingine tofauti na Uchagani?
yatoke wapi? We ni kama unatafuta Mchaga Mbeya, unamuona wapi? Huwezi kupata.
Wanasema Mchaga lazima awepo kila sehemu, sehemu usipokuwa na Mchaga hapo hamna hela.
Ila katokea Moshi, katokea Kilimanjaro, ndo kaenda Mbeya. Sasa ukisema utafute tungusha Mbeya, we nani alienda kuliotesha huko? Hakuna.
Yanakuepogi.
Manganu wesuko.
Si ni kama maparachichi yako Mbeya na
Yani ukienda Mbeya ukikutana na hicho kuna manganu fefekasha matungusha. Waya wesuko moja kwa moja direct. Oi wapo.
hivi Shirima, ulikuwa unaogeleaga mtoni?
Yani stories za maji sasa hivi mimi na maji ni yani ni paka na panya.
Kwa nini sasa?
Nishawahi kuogelea mto Tarakea, tulikuwa tunaogelea pale, si unajua kuna jiwe kubwa pale. Kwa hiyo ukitaka kuoga mnatoa nguo mnakaa pale. Sasa kumbe wanakuambia kaa tu hapo, tutakuingiza huku, tutakuonyesha jinsi ya kuogelea. Wakanirusha huko wanawasukuma. Nilizama, nilikunywa maji alitoka puani, masikioni, nilivyotoka nimeshiba nikatapishwa. Mpaka leo yani mimi na maji hamna. Yaani hata kwenye swimming pool mimi nikifika hapo naingia naliangalia tu hivi nasema natoka. Mimi na maji hamna.
Shirima, unapenda nini kuambia mashabiki zako na mashabiki wa Tarakea Media?
Napenda kuambia kwanza wasisahau ku like, kushare, kucomment, kusubscribe, na pia nataka niwaachie swali moja, ili nataka Wachaga wote washuke kwenye comment watu wanijibu. Nataka nijue mwanaume akiwa anaenda kuoa, kuna ile mbuzi ambayo unasikia labda mtu ameolewa kuna pemba mburu ya basasha. Nkundi ngmanye mburu ya basasha. Ni vedua kwa basasha bobi na nibobi batakiwa baini nguwe. Yani mburu ya basasha nkundi bangieleweshe ni chuki yete maana yobi ya mburu ya basasha. Kutotaba nkundi mbatele na swali holo. Alafu batate gwe isenywa mbege na ya fichofa ya kituristi na isilonji Magomeni Dar es Salaam. Na ife ngakutela hiyo swali.
Niulize.
Tashe mwana chebata lakini.
Na sawa. Niulize kwa Kichaga.
Niko ndingi vesele.
Ni kindo chovi ambacho utirime mrundia mru msero katika maisha yako yose pia?
Ni kitu gani?
Ni kindo chovi utirime mrundia msero maisha yako yose pia watani?
Ongea kwa Kiswahili hapo.
Ni kitu gani ambacho huwezi kufanya kwa mwanaume maisha yako yote?
Ambacho nimeshafanya au nisiweze?
Au huwezi kufanya, yani ambacho huwezi kumfanyia mwanaume. Ambacho huwezi kumfanyia mwanaume kamwe hata iweje. Hauwezi kumfanyia.
Kumuonga.
Kumuonga. Hicho ndio huwezi kufanya kabisa.
Siwezi kumuonga mwanaume kabisa.
Na kitu ambacho unaweza kukifanya sawa kwa mwanaume yoyote ni kipi? Yaani ni kitu gani mwanaume akikuomba huwezi kumnyima kabisa?
Mbona hilo swali la mtego sana?
Yaani ni kitu gani ambacho mwanaume akikuomba huwezi kumnyima? Hilo nakupa la mwisho na mimi niondoke kitungusha.
Mbona niko njia panda sasa hapo?
Kuna kitu ambacho mwanaume akikuomba huwezi ukamnyima, ni kitu gani?
Hata sielewi ni kitu gani. Sijui.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho mwanaume akikuomba huwezi ukamnyima.
Siwezi kumnyima, yani lazima nimpe.
Utampa tu. Yaani kuna kitu tu hichi sio cha kumnyima, unaweza ukampa.
Mimi sijui.
Umeshindwa.
Nimeshindwa.
Umeshindwa?